Katoliki, mimi sitaiacha. Imani yangu Katoliki, mimi sitaiacha. Kanisa Katoliki ndilo lililonifundisha imani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu ndugu zangu kwenye kipindi chetu. Nilipata maswali mawili ambayo pengine yataingia kwenye ufafanuzi wa Pasaka wakati wa Yesu. Bado hatujazungumzia hilo kumaliza suala la Pasaka. Swali hili ninalijibu moja kwa moja kama ilivyo desturi, sisi tunajibu maswali. Kipindi chetu ni maswali juu ya imani yetu Katoliki. Kwa hiyo ni vyema na haki tuanze na haya maswali mawili kifupi tu, alafu tutaendelea na maelezo juu ya kuadhimisha Pasaka ya Kiyahudi wakati wa Yesu. Yesu alifanya nini? Swali la kwanza anauliza, naomba kufahamu hivi Yuda Iskarioti alikuwepo wakati wa kuwekwa Ekaristi Takatifu, yaani Alhamisi Kuu? Kwa kweli tunaposoma Agano Jipya, Injili ya Yohane na Injili nyingine zote zile pacha, wakati wa karamu ya mwisho Yuda Iskarioti alikuwepo. Ndio maana ni karamu ilikuwa Yesu na wafuasi wake 12. Najua unakumbuka Yesu alipoanza kuwaosha miguu aliwaosha wote 12. Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 20. Aliwaosha wote. Lakini baadaye, baada ya kuwaosha, alisema si wote wametakata, mmoja atamsaliti. Na kwa hiyo Yuda alikuwepo na alioshwa miguu, lakini hakutakata. Moyo wake ulikushatiwa giza. Na tunaambiwa pia Yesu alipoanza kuwaambia kwamba mmoja wenu atanisaliti, tena kawaonya, aheri mtu huyo asingezaliwa. Tumia lugha nzito na kali. Yuda hakubadilisha kauli zake na mwenendo wake na mipango yake. Aliendelea na mipango yake. Wale wanafunzi walipomuuliza Bwana ni nani? Yesu alisema ni yule atakayechovya kwenye kikombe kimoja pamoja nami. Kwa hiyo alikuwepo pale, na alipokula kile kipande alichochovya alitoka nje. Na Injili inaweka maneno ya kusikitisha, labda pengine hatutulii na kutafakari hayo maneno. Alisema, Na ilikuwa usiku, ilikuwa giza. Yaani Yuda alienda gizani. Baada ya kuchovya kile kipande cha mkate kwenye kikombe alichokuwa pamoja na Yesu, alitoka nje na ilikuwa giza. Kwa hiyo Yuda alitoka kwenye mwanga akaenda gizani, ndio kupotea moja kwa moja, akienda kwa Wayahudi kumsaliti Bwana. Ndio giza likaanza kumfunika moja kwa moja na hakurudi tena. Kwa hiyo Yuda alikuwepo, lakini hakumaliza ile sherehe ya Pasaka ya Bwana, hakumaliza. Na bila shaka hakunywa kile kikombe Yesu alichosema, hii ni damu yangu na huu ni mwili wangu. Hakushiriki hilo. Alitoka mwanzoni akaenda zake kwenye giza. Kwa hiyo hili swali nadhani mwenzangu aliyeuliza anaweza kusoma tu kwenye Injili zote kuhusu karamu ya mwisho ya Bwana. Na kutoka hapo utakuta Injili zinatuambia sio tena 12, dodeka, anasema wale 11. Hata sherehe ya kupaa na sherehe ile ya ile Yesu alipowaagiza, tukisoma Injili ya Mathayo iliyosomwa leo sura ya 28 aya 20, 15 mpaka 20, anazungumzia juu ya mitume 11. Kwa hiyo mmoja alishaondoka, aliondoka ule usiku wa Pasaka. Ametumia ni endeka, manake 11, sio dodeka 12. Kwa hiyo swali hili nadhani ni wazi kwamba Iskariote alikuweko ule usiku wa karamu ya mwisho, lakini aliondoka kabla haijafika kilele chake, Yesu alipotoa maneno yale mazito ya kusimika Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba alishiriki Ekaristi Takatifu, alishiriki karamu ya mwisho. Ekaristi Takatifu inakuwa Ekaristi wakati Yesu anapochukua kile kikombe cha pili na kutamka yale maneno, hii ni damu ya agano jipya, na kuleni mkate, ni mwili wangu au nyama yangu. Maneno hayo yalisemwa baadaye, Yuda ameshaenda kwenye giza.